Dunia yote ni ya moto sana Chemical, yani watu wanasubiri kwa hamu kubwa sana. Vipi, unasubiri kwa kiasi gani World Cup ya mwaka huu?
Ah, sema unajua kipindi cha World Cup bwana, utake usitake inabidi tu uangalie. Kwa hiyo itabidi tuipokee, tusubirie.
Okay.
Yeah, I'm not a huge fan lakini yeah. So
So umesema unapenda kidogo kidogo, lakini timu gani unayoipenda au timu gani utaishabikia this time?
eh mimi bana, mimi namshabikia Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Su mimi alipo ndo nipo, kwa sababu mimi bana sifuatilie sana mpira lakini nampenda Cristiano Ronaldo kwa sababu ya lifestyle yake, story yake, ukisikiliza the way anavyofanya, ni mtu ambaye ni mtu mkubwa kwa umri kwenye mpira, lakini bado anapambana na vijana.
Okay.
Kwa hiyo mimi kusema kweli, tangu niko mdogo niko nampendaga tu yani. Kwa hiyo akihamaga timu na mimi nakuwa nashabikia timu hiyo hiyo. Kwa hiyo lakini tukija sasa kiuzalendo, tuna timu zangu zitakuwa nyingi za Africa and I hope zitafanya vizuri, yeah.
Kuna uwezekano mkubwa sana ikawa ndio World Cup ya mwisho kabisa kwa Cristiano Ronaldo, lakini wapo watu ambao wanaamini kwamba Cristiano Ronaldo ni mti mkavu, ataendelea tu kubisha, anaweza kucheza hata ijayo pia.
Mm, mm, mm,
Mfano ikiwa hii ni ya mwisho, unasemaje?
mm.
Utakuwa umesikitika kumkosa mchezaji huyo na hauhisi kama kuna mbadala ambaye anaweza kuwa mrithi wa Cristiano Ronaldo kwako?
Mimi kiukweli mimi namfuatilia hata nje ya mpira. Kwa hiyo inawezekana watu ambao wanapenda mpira inawezekana wakamiss kitu, lakini mi bado naendelea kumfuatilia hata nje ya mpira, nao ndo mi ndo itakuwa true fan, au sio? Mm,
Ronaldo ana mpinzani wake mkubwa kabisa Messi.
mm.
Vipi, umfuatilii? Na je, unamchukia kwa sababu ya Ronaldo?
Ah, jamani wana sports, mimi simchukii Messi, lakini ni kwa sababu unajua maisha sasa hivi yako kwenye mitandao sana. Kwa hiyo Ronaldo anatupa kile ambacho ni rahisi kwa ukaribu pia ukifuatilia vijana ambao wanapenda kuangalia kwenye mitandao na nini. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akamfuatilia Cristiano Ronaldo na asifuatilie hata mpira. Kwa hiyo sio kwamba Messi is not good ama nini, ni kwa sababu siko kwenye hiyo sekta ya kuanza kuangalia okay, kwenye mpira who is better than who, lakini kwenye sekta ya kumjua Chris namfuatilia yeye hata nje ya mpira na anatupa hiyo nafasi ya kujua maisha yake.
Kwa sifa ulizosikia za Cristiano, unahisi kwamba anaweza kutokea mwingine kama yeye?
Yeah, inawezekana generations na zinatofautiana na ujue kila generation inakuja na sahani yake. Kwa hiyo inawezekana akaja kama yeye, inawezekana akaja ambaye atampita yeye. So alikuwepo wale watu wa nyuma, nani wale wanaitwa mchezaji mtaje basi mchezaji kina Pele, walikuwepo kina Pele.
Kina Pele?